Jacaranda.
Ah,
Mr. Speaker, wacha niende kwa mada direct ya Mheshimiwa Raphael Tuju wa abducted. Mwenye ali abduct Raphael Tuju ni Orengo,
ah, ah.
Kalonzo Musyoka,
Aha.
Uhuru Kenyatta
Aha.
na huyu koti kubwa wa DCP.
Nani huyo? Nani?
Mheshimiwa Bwana Spika, mimi kama memba wa bunge la wananchi Jacaranda nikiwa abducted, watu wa kwanza wenye watajua na wenye wataongelelea ni watu wa bunge wa Jacaranda. Mbona Orengo ndio watu wa kwanza wa kujua kwamba
Kwa sababu ni Wasiaya.
Tuju amekuwa abducted if they are not associated with this?
Tuju ni Rarieda.
Kumaanisha hao watu wako na mikono.
Hao watu wanaishi Karen.
Wewe funga, funga mdomo.
Wanaishi Karen pamoja.
Mr. Speaker, hao watu wa one term ndio wanajua mchezo yenye wanacheza hapa ili Mheshimiwa William Samoei Ruto aachane na watu wa Nyanza. Kwa sababu gani? Anajua vizuri Tuju akiwa Mr. Speaker, kuna bunge ngapi? Mr. Speaker, hao watu wa one term wamekosa ajenda na hawana maono. Wanaona kupigana na Mheshimiwa William Samoei Ruto ni ngumu. Sasa wanataka kumpakilia matope ili wale wa Nyanza waseme Ruto ni mbaya. Hatuwezi sema Ruto ni mbaya kama Ruto mwenyewe analala Kisumu akipeleka maendeleo. Hiyo ni kitu ambayo hatuwezi fanya. Wacha nirudi kwa Mheshimiwa Sifuna. Ati Sifuna akipewa flag bearer anaweza peana Ruto kazi ngumu. Anapewa flag bearer na nani? Na nani? Na opposition kila mtu anataka interest zake zikuwe served. Gachagua atataka interest zake ziserviwe. Oh, Matiang'i atataka hivyo, Uhuru Kenyatta atataka interest zake. Tuko na Kalonzo Musyoka pia atataka interest zake ziwe served. Hawezi ingia kwa mrengo wa one term dakika ya mwisho, alafu yeye ndio sasa anapewa flag ati yeye ndio akuwe kiongozi. Nani ampatie? Nani? Hiyo ndio swali la kwanza. Nani ampatie flag akuwe kiongozi wao? Na hata akipewa, swali kubwa, amefanya nini? Mr. Speaker, kuna vitu vingine hatuwezi kubali. Saa hii 2027 hakuna kuambiwa ati pigeni huyu kura. Chenye tunaenda kufanya ni hii, tuambie chenye ushafanya. Kama kufanya oversight ya of a county, just an oversight of a county imeshinda Sifuna. Sasa unataka kutuambia ati sisi tufanye nini? Tufuatane na Sifuna ndiye akuwe president.
You are wise.
President wa nani? Na oversight ya county imemshinda.
True.
Haiwezekani. Na saa hii nani na Gachagua yule saa hii, Mr. Speaker, for your information, kuna senior chief mwenye alikuwa anafanya kazi na Gachagua, Gachagua akiwa DO. Saa hii amejitokeza Mount Kenya, anatoa tena ana explain vile Gachagua alikuwa amemplotia vile anafaa auawe.
Gachagua alikuwa dio lini?
Ha? Sasa muuaji, mkabila, mfisadi, unataka akuwe president wa Kenya? Nani anaweza panga laini ati anapanga laini anaenda kupigia Gachagua kura? Nani hii Kenya?
Tuko.
Nani?
Tuko.
Muuaji, mfisadi, mkabila.
Tuko. Tuko. Tuko.
Na ndio maana tunasema hivi, Mr.
Tuko.
Speaker, ukiangalia hawa watu wa Mount Kenya, ndio maana sasa hii unaona mimi ninatembea na gumboot kwa sababu pale matopeni tunatembea kwa matope. Yule Mkikuyu kazi yake ni kugawa chakula saa 9 za usiku. Ndio unasikia aterere na mwaga hapa. Wanamwaga wakienda. Ha?
Kumwaga nini?
Hakuna kabila ingine mwenye ana benefit pale Matopeni ward. Hakuna. Kwa sababu gani? Ya ukabila.
Sinaishi hapo.
Na hatuwezi kubali kitu kama hiyo.
Sinaishi hapo.
Mr. Speaker, nikimalizia hii issue ya fuel. Issue ya fuel. Mimi nataka kumwambia Mheshimiwa pia Wandayi.
Aha.
Bwana, wacha kutuwekea PR. Saa hii Karen kuna stations zenye hazina fuel.
Ukienda Bungoma kuna station zingine hazina fuel.
Matopeni.
Ukienda Matopeni ni yako. Mr.